Mkuu wa wilaya, kama tulivyo watu waliojitambulisha hapo mbele yako kuna watu wa BOA na wa Gidas ambao wameunda chombo cha watumiaji maji ambayo kinaitwa BOA Gidas. Hapa Mheshimiwa Mkuu wa wilaya, kwa kuna mambo kama manne ambayo nitayazungumzia. Moja ni ishu ya mapato na matumizi kwa kile chombo cha mwanzo ambacho kilikuwa ni cha Gidas, lakini pia kuna ishu ya ulipaji wa maduhuli ya maji sana sana ndajikita kwa Gidas. Lakini pia jambo lingine litakuwa ni ishu ya ushirikishwaji wa wananchi mpaka tukaunda hii chombo ambayo inaitwa BOA Gidas. Lakini la mwisho kuna uharibifu kidogo wa miundombinu pia nitazungumzia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna kipindi alikuja naibu waziri wa maji hapa. Changamoto iliyojitokeza pia kubwa sana ni hiyo, tulienda kwenye kituo kimoja ikaonekana maji hayapo. Lakini baadaye tuliporudi nyuma ya kile kituo kuna sehemu bomba lilikatwa, lakini maji yalikuwepo. Na tukaendelea kwa staili hiyo, na baadaye serikali ikawa inafanya backup RUWASA kwa ajili ya kuwawekea umeme sasa ili waweze kufanya nini? Waweze kujiendesha kwa kipindi chote hicho. Lakini bado changamoto ikawa ukiweka umeme na bado unatumia nishati ya umeme, umeme unaisha, makusanyo hakuna. Baadaye ofisi ikaja ikawa inafanya kazi hapo, sio ya RUWASA. Ilikuwepo hapa kijijini, tukawa tunapita kwenye vituo vyote, watu waligawanyika, wakawa wanasimama kwenye kila kituo. Changamoto mbalimbali zikawa zinaibuka na tulikaa vikao sana hapa kwenye ofisi ya serikali ya kijiji kujadiliana hizo changamoto ambazo zimeibuka. Chache miongoni mwazo, moja ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiwasha pampu, bado tumeweka umeme wa 100,000, akiwasha maji yanapojaa kwenye tenki, ilitakiwa akijaa afunge, lakini akiwasha yeye anaenda kuendelea na habari zingine sehemu nyingine. Kwa hiyo maji yanajaa kwenye tenki, yanaanza kumwagika, yeye hana hiyo habari. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta umejaza maji labda umeweka umeme wa 100,000, umejaza maji 40,000, 60,000, umemwaga pale pale kwenye tenki. Lakini changamoto zingine ikawa kwenye vituo vya umma. Vituo vya umma watu wanachota maji kwa kuaminiana. Msimamizi wa kituo asimame kwenye kituo. Kwa mtu akienda anachota maji kwenye kile kituo, anaondoka yule msimamizi akiamini kwamba zile fedha ataletewa jioni kwa yule mtu yote aliyechota maji. Lakini kwenye maeneo mengine wasimamizi hawapo kabisa. Kwa hiyo changamoto hiyo tulizungumza sana na serikali ya kijiji pale kwenye ofisi ya kijiji, lakini ilikuwa inaenda itakosa majibu. Baadaye tukafikia hatua tukasema sasa huu mradi tujaribu kumtafuta private, mtu private asimamie mradi ili asimamie shughuli zote, hao watu watoke, ili watu waendelee, maana lengo kubwa ni watu wapate maji. Baadaye tukaja na yule mtu mpaka hapa kijijini, tukakaa kikao, akasema atafanya kazi. Changamoto ikaja ikatokea kwa yule mtu anataka kuuza ndoo moja ya maji shilingi 100, ni nje ya utaratibu. Kwa hiyo ile biashara yule bwana ikashindikana, ikabidi turudi kwenye utaratibu wetu. Baadaye tukaja tukaunganisha vyombo sasa cha BOA na Gidas. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati wa uunganishaji vyombo kwenye kamati za vijiji, kila kijiji kimoja kinakuwa kina kamati yenye wajumbe 9 ambao wajumbe wanateuliwa na wananchi. Kwa wale wajumbe wote 9 wa kutoka Gidas, Gidabagala na BOA walichanganywa zile 9 9 3 zikachanganywa zikatoa moja ambayo inaitwa BOA Gidas, ambapo kwenye hii BOA Gidas kila sehemu kuna mjumbe ambaye ametoka kuja kuunda nini hii BOA Gidas. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya hapo ndo tukaunda hiki chombo kikawa kinaenda sasa, ikawa ndo ikaleta angalau nafuu kwa upande wa BOA sasa, kwa sababu tumeunga. Kwa hiyo unakuta unachukua hela unazokusanya Gidabagala unanunua umeme wapi? Gidas, ili watu waende kupata maji. Bado hiyo changamoto ikawa inaenda inaenda inaenda, lakini tukikaa vikao bado majibu mazuri yanakosekana. Sasa baada ya siku alikuja mkuu wa mkoa siku fulani hapo, tukapewa maelekezo, tukaanza kuyafanyia kazi yale maelekezo, ikawa na tulazimu sasa kila siku tuje hapa Gidas kwa ajili ya kuangalia sasa changamoto ni nini. Changamoto ni ile ile moja ambayo tumesema ni ukusanyaji wa maduhuli. Kwa hiyo tukija sisi watu wanalipa. Ukienda kwenye kituo labda cha fulani anadaiwa 10,000 anaitoa. Ukienda kwenye kituo cha nani anadaiwa 5,000 anaitoa. Lakini ile timu tendaji kwa maana ya fundi na mhasibu walikuwa wakienda kwenye vile vituo hawapewi hiyo pesa. Lakini changamoto nyingine kwenye kituo, unakuta kituo kinatakiwa kilipe kwa mfano shilingi 10,000, lakini ukienda msimamizi wa kituo hana hiyo 10,000, anatoa 7,000, anatoa 6,000. Sasa hii ikawa inaleta changamoto. Kama ulitaka kukusanya shilingi 100,000 unajikuta hujaikusanya ile 100,000, unakusanya chini ya shilingi 100,000. Ukienda kununua umeme wa huo chini ya shilingi 100,000 unakuwa na maji kidogo, ambapo sasa ukiyarudisha kwa watumiaji yanatumika kwa muda mfupi sana, yanaisha.
Na malalamiko yanakuwa mengi sana, hasa kwa wale watu wanaotumia maji majumbani, kwa sababu wao wanalipa kile anachodaiwa, lakini hapati maji kwa ule wakati. Lakini pia kwenye hivi hivi vituo tunavyovizungumza, kuna vituo ambavyo vipo lakini wahusika wa maeneo yao wamesema vituo vifungwe tusipate maji. Lakini pia kwenye vituo hivyo hivyo kuna vituo ambavyo sasa vyenyewe changamoto ni hiyo ya kutokufanya nini, kulipia. Navyo hapa kwa mfano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye vituo 18 ambavyo vipo vya umma, vituo 12 vyote vina changamoto. Kwa hiyo vituo ambavyo vinabaki vinaweza vinafanya kazi ni vituo 6. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo ilivyokaa. Kwa hiyo kama unauza maji, maana yake tegemea kwenye vituo 12 unapata hasara. Unategemea vituo 6 ndio viweze kulisha vituo 12. Lakini pia kuna maeneo ambayo yana uharibifu wa miundombinu mkubwa tu ambao unatokea mara kwa mara. Kuna uharibifu wa kawaida ambao sasa hivi unajitokeza njia ya kwenda Enlargement pale ambapo taarifa kuna yale maji mafuriko yanabeba ile mjanga, kwa ile tunalifanya kila mara, tunajitokea tunakuja tunafanya, ikitokea tunakuja tunafanya. Hata sasa hivi kuna changamoto tunafanya pia. Lakini kuna maeneo mengine, kwa mfano kwenda kwenye laini ya Ngarenaro, mara kwa mara ile bomba inakuwa inakaa, lakini ukijaribu kutafuta aliyefanya ule uharibifu unakosa ushirikiano. Unaona, unaweza ukawa unaenda kama una approach kwenda kumpata mhalifu, lakini katikati hapo unakosa ushirikiano, inakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa yale maji na yeye yanamwagika pale, ile ni hela ambayo inabidi irudi ikafanye nini. Lakini pia kwenye ile line ya kwenda kule Haitemba, mpaka ilifika hatua hadi koki wakazitoa zile, yani bomba ikabaki imesimama. Kwa hiyo ukifungulia tu maji pale yanatoka free kabisa, hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika pale. Lakini kuna line nyingine inaenda kwa huyu bwana sio anaitwa Elia, na yenyewe hivyo hivyo changa tena. Hii bahati mbaya mafundi walienda shambani kuta kuna dibu kabisa, yani kama ni mtu alienda akachimba kwa makusudi akakata bomba ananywesha mifugo pale. Lakini ukitafuta hiyo sasa kwa sababu hujamkuta specifically unakutana na hiyo changamoto.
Kuna mambo hapa hayaendi vizuri kuhusiana na namna ya kusimamia miradi ya maji, lakini hasa hasa huduma baada ya miradi kukamilika na kuhakikisha huduma ya maji inakuwa endelevu. Sisi watu wa kada hii ni mabingwa sana wa kulalamika. Yani unasubiri ukiona kuna mkusanyiko, kunyosha mkono, kitu fulani hakiendi vizuri, kitu fulani hakiendi vizuri, unamsimulia mgeni, wakati hilo jambo kutokwenda vizuri, msababishaji mkubwa kama sio wewe ni mtu uliyekaa naye jirani hapo hapo. Dhana hii ya miradi ya mamlaka ya maji vijijini RUWASA ni kwamba miradi hii ikikamilika kwenye eneo fulani, waendeshaji mnaachiwa wenyewe. Yeye anakwenda kutafuta hela na kupeleka maji kwenye maeneo ambayo maji hakuna. Mtamwita huko kama mnahitaji ushauri wa kitaalamu au kwenye vikao vyenu vile vya kamati za maji mnafanya karibu kila baada ya muda gani, lakini mkitaka aendelee kuja huku kutumia hela ambazo zilitakiwa zitumike kupeleka maji sehemu ambayo hamna, sisi Watanzania tunarudishana nyuma wenyewe kwa wenyewe, na huu ndio unaitwa ubinafsi. Kama waheshimiwa madiwani nyewe wawili, naongea kwa masikitiko makubwa sana, na wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji, kama mtu anafikia wakati wa kukata bomba, anakata bomba ambalo limegharamiwa kwa pesa ya kodi ya wananchi chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Kwa heshima kubwa, pesa imeletwa kwenu, mradi umejengwa kwa pesa za serikali, umekamilika, kituo kinatoa maji, mmeachiwa. Mwenzenu mmoja anakata bomba, anatengeneza mdimbwi, Ananywesha mifugo maji. Sio vibaya kunywesha mifugo maji, ni kitu kizuri, lakini ananywesha mifugo yake kutoka kwenye maji yake. Mnakaa kimya na mna serikali hapo. ODC ipo, serikali ya kijiji ipo, mwenyekiti wa kitongoji yupo, hamumchukulii hatua na mnapita ikiwezekanapo kuna pikipiki na bodaboda kila siku. Jamani, naongea na nyinyi. Nauliza ni sawa sawa hilo?
Sio sawa.
Si limetokea kwenu hapa lakini? Si limetokea hapa? Mimi ninachoamini toka nimeingia Babati hapa, wananchi hao wa kawaida ambao tunawaongoza hapa Babati haonaga shida. Ni wananchi wenye akili sana, wastaarabu sana, na wakielimishwa jambo huwa hawana shida. Uzoefu wangu ambao naweza nikauthibitisha kwa kutoa mifano mingi sana. Ukikuta Babati sehemu kuna changamoto, changamoto zinaanza na mabwana na nyinyi na viongozi tuliopo. Yaani sisi ndio wazua migogoro, sisi ndio wazua changamoto kwenye maeneo yetu. Wewe ukikuta sehemu kuna vurumai vurumai, fuatilia. Utakuta aidha mwenyekiti si alimaliza mwenyekiti si mwaka gani ndo analeta fujo. Sijui kuna huyu anapendani na diwani ndo analeta fujo. Sijui huyu anataka kumtoa diwani mwaka wa uchaguzi ndo analeta fujo. Bana, tuko pamoja?
Sawa.
Yaani baada ya kikao cha leo safari yetu itaelekea kwa mwelekeo huo, kwa sababu hatuwezi tukawa tumethaminiwa, tumeheshimiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ametafuta fedha kwa tabu huko alikozipata, ameziweka kwenye bajeti, amezileta, wametafutwa wakandarasi, mradi umekamilika, chombo kimeundwa, alafu anatokea mtu anakwenda kukata bomba, anamwagilia sijui vitu gani. Mwenyekiti wa kijiji upo, mwenyekiti wa kitongoji upo, mtendaji wa kijiji upo, mheshimiwa diwani upo. Na mfumo wenu nyinyi wa upataji taarifa, unataka kuniambia bwana ilitokea kata gani?
Issue ya kukatika kwa mabomba zote zinatokea hapa Gidas.
Mzee, unataka kuniambia uelewe huyo mtu aliyokata bomba, kata bomba la wananchi ameweka dimu kweli? Maana yake unaweza ukawa huelewi wakati anakata, si anakata labda usiku, lakini naamini kituo A hakitoi maji, wananchi watakulalamikia. Uongo kweli? Wananchi wakikulalamikia, si utakwenda kuangalia kwa nini kituo hakitoi maji, si ndio? Ukifika kule si utaona sasa bomba limekatwa, si ndio? Ukachukua hatua gani? Ukachukua hatua gani? Si ulichekelea ukakaa kwamba hayakuhusu, si ndio? Yanamhusu nani? Na wewe ndio mwenyekiti wa chombo. Tutashughulikiana sisi kwa malizieni, tutashughulikiana sisi kwa sisi. Kila mtu lazima afanye kazi yake. Kila mtu lazima afanye kazi yake. Mmewekewa kituo, mmewekewa utaratibu. Huduma ya maji ni ya kuchangia ili mradi ujiendeshe wenyewe. Mnamwaga maji we, hamlipii umeme. Alafu nasubiri mimi nije unyoshe mkono maji yatoke. Mimi niyatoe maji wapi kama wewe umetoa maji bila kulipia alafu hujalipia umeme? Tusifanye mizaha. Tusifanye mizaha na vitu ambavyo serikali imepoteza fedha nyingi sana kwa maana ya kuleta huduma kwa wananchi wake. Kuna mambo mawili watu wa eneo hili naweza nikawatafsiri. Moja, wanataka kumchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi. La pili, wanataka kuwaonyesha wananchi kwamba serikali haijafanya kitu, wakati serikali imeshaleta pesa na mradi umekamilika. Kwa hiyo anauhujumu ule mradi ili mradi ufeli, baadaye ionekane serikali haikufanya kazi. Huyo hawezi kuwa rafiki wa serikali hii. Likipinduka juu ya hapo, mimi wala huku siji tena, vitakuja vyombo vinanichukulia watu wangu, mimi naenda nao kwenye vyombo vya sheria. Mmeyataka wenyewe.